Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge.
Habari mtazamaji ambaye unanifuatilia aidha kwenye simu yako, kwenye luninga au kwenye laptop ulionao karibu yako, tafadhali nakuomba uongeze sauti kwa sababu tunakuja na masuala mazima ya afya. Nikitokea jiji la Mwanza, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa hapa DDF Herbal Clinic. Pembeni yangu niko na Subira Mushi ambaye tunakwenda kukuandalia kitu kizuri kinachohusiana na afya yako. Afya yako ndio mtaji wako. Afya yako ndio maisha yako. Afya yako ndio kila kitu. Mali na vingine vyote vitakaa kando, lakini afya yako ndio msingi wa maisha yako wewe. Huwezi kwenda kaburini na nguo, shamba, nyumba, gari. Unakwenda na ulichokula tumboni na unakwenda na afya yako. Yawezekana utaenda umedhoofika kutokana na hukujiandaa, hukuweza kufuatilia afya yako. Yawezekana unakula dawa mara kwa mara, aidha za pressure, sukari, saratani, yoyote ile ya muda mrefu. Lakini je, unaondoa sumu mwilini? Subira, tunaongea nini leo hii?
Leo tunaongelea tutaishije bila kuwa na changamoto za maradhi mbalimbali katika mwili. Kwa hiyo tutaongelea mfumo wa mwili utakavyofanya kazi bila kuhudumiwa kwa kutolewa sumu, na mfumo wa mwili ambao umezoewa kutolewa sumu kwa kupitia bidhaa za asili, ambao huyo mtu ataishi maisha ya furaha kiasi gani na huyo ambaye hatoi sumu ataishi kwa taabu kiasi gani.
Okay, asante sana Subira, lakini niwashukuru zaidi na zaidi Jambo Food Products ambao wako kule Shinyanga kwa sababu wao ndo wamesababisha sisi tunapendeza, tunaongea, tunajiamini tukiwa tunaendelea kunywa maji yao ambayo maji ni afya. Maji ndio kila kitu. Hata daktari ukiugua anakuambia
Kunywa maji ya kutosha.
ukimeza dawa, ukiwa na ngozi kavu, ukiwa na chunusi, ukitaka kupungua, ukitaka afya ambayo inaridhisha, maji.
Kunywa maji ya kutosha. Kunywa maji ya kutosha. Kunywa maji ya kutosha. Kunywa maji ya kutosha. Maji, maji, maji.
Na maji sio mengine, ni Jambo.
Ni Jambo.
Okay, tupate tangazo kutoka kule Jambo halafu tunarejea.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Asante sana Jambo, tunaendelea na yale mazuri ambayo tumekuandalia. Programu yetu inaitwa Nitetee Sauti ya Mnyonge. Nitetee Sauti ya Mnyonge ni kipindi ambacho kimekuwa kikiongelea masuala mazima ya jamii, ikiwemo pia afya kama tunayoiongelea. Tunakwenda kutetea afya yako wewe unayetutizama. Lakini nirudi upande mwingine nizungumze na baadhi tu ya wanaume.
Wimbi la ubakaji linaendelea kushika kasi. Tunasikia baba mzazi wa mtoto amemwingilia mtoto wake wa kiume, mtoto wake wa kumzaa, lakini amemwingilia binti yake na anamlawiti na kumbaka. Haya majanga yamekuwa yakiendelea, tunapinga, tunashukuru Mungu, serikali yetu chini ya mama yetu rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri ambaye ameshika nafasi hiyo, Dr. Dorothy Gwajima, amekuwa akiongea, amekuwa akipokea simu, amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa, amekuwa akikemea, lakini bado tatizo linaendelea kushika kasi. Mimi hivi, Subira, ingekuwa wewe hapo unatoa adhabu, yani unapewa nafasi ya kutoa adhabu, ile adhabu iliyopo ya miaka 30 ingewezekana ikaongezwa au ipunguzwe?
Mimi naonaga haitoshi kabisa.
Wafanywe nini watu? Mtu amemwingilia mtoto wake wa mwaka, miezi 6, miaka 3, miaka 7, wanawake wamejaa lundo, lakini anakwenda kumwingilia. Kwanza kuna furaha gani pale?
Hastahili kuishi duniani.
Tunatamani sheria hiyo iongezwe makali, yani msumeno kate huku na huku, ili wale watu wanaofanya matendo basi waweze kuacha. Kijana wa miaka 20 tunasema ndo ana ile full shade, lakini anaenda kujifunzia kwa mtoto wa mwaka, mtoto wa miaka 2.
Yes. Bye.
Nadhani elimu itolewe mashuleni, chanzo watu wafundishwe wakiwa bado ni wadogo. Tunaendelea na mambo mengine, na imani wewe unayenitizama umelichukua. Ukiona mtoto anafanyiwa ukatili, tupigie simu, namba zetu ni 0759 665555. Tutalifanyia kazi na ndio kazi yetu, kwa sababu tuna kituo cha kulelea watoto ambao wanafanyiwa ukatili majumbani, mashuleni, mtaani. Tunao kwenye kituo chetu ni wengi, na kila mmoja na stori yake inayosikitisha zaidi ya mwingine. Tuna watoto pale wamefanyiwa ukatili ambao huwezi kusikiliza na masikio yako, lazima utatoa machozi. Karibu Bi Subira. Hapa mezani tuna product nyingi zikiwemo za Jambo, lakini pia zikiwemo za asili ambazo zimetengenezwa kwa kutumia mimea, majani na miti ya nyumbani.
Ndio.
Mbele yako hapa kuna sahani ambayo ina vitu vinne. Hebu tuambie hapo kwenye sahani kuna nini?
Hapa kwenye sahani kama mnavyoona kuna mlonge, huu ni mlonge na huu ni mlonge. Hivi ni vidonge vya mlonge, hivi ni vidonge vya mwani. Sasa napenda kuzungumzia tofauti ya hii mlonge unaoona hapa. Kuna huu unaona una rangi ambao imepauka kidogo, hii imekolea.
Hii imepauka kidogo kweli?
Hii imepauka kiasi kisawasawa.
Imepauka.
Kwa hiyo mlonge huu tumeununua, umeandikwa mlonge original 100%. Na mlonge huu unaonekana kabisa umeanikwa kwenye jua, umepoteza thamani kabisa. Huu hautafaa kwa matumizi ya binadamu. Mlonge unaouona umekolea rangi ni mlonge ulioandaliwa kitaalam kwa kufata formula inayotakiwa, ambayo tunapata mpaka vidonge. Ukitumia mlonge huu ni makapi
Yaani mimi nasema, huwa nasema hivi, mtu akitumia huu mlonge moringa akanywa huu, hiki ni chakula cha mifugo.
ya hichi
Patia ng'ombe wako, weka kwenye maji yake ya kunywa, atakupa maziwa mazuri mengi yenye afya.
kuku atakupa mayai.
Kuku anakupa mayai yenye kiini cha njano, alafu apati maradhi.
Yeah.
Mbuzi haugui tena, watazaa mapacha, lakini kwa binadamu hawezi kutumia hiki kitu.
Kwa binadamu sio mzuri kama Dr. Flora anavyosema, sio mzuri kabisa. Hautakutibu chochote. Sana sana utapata tu haja kubwa ambayo yani hata haijafanya chochote, hujapata ingredients yoyote ambayo itakusaidia katika mwili.
Na kingine, Bisubi, mimi nachotamani watu mnaoandaa bidhaa za asili hizi habo, jitahidini sana kusoma. Kama unapenda kufanya hiki kitu, soma ili uweze kujua kinaandaliwa vipi. Hii mlonge inaonekana aidha imeanikwa kwenye jua au imekaa muda mrefu sana.
Pia umesagwa na matakataka, maanake kuna vitu vyeupe vyeupe vingi kweli.
Nisikilize unayenitizama, chukua kalamu na karatasi na kupa elimu bure kabisa, uende ukaifanyie kazi. Kama unaujua mlonge, mti wake, chuma majani yake kwa ustaarabu, usiyadondoshe chini, yachume ukiwa umeweka aidha kwenye mfuko, yaanike ndani, ikiwezekana yaanike juu, weka kitu chini alafu anika juu, yageuze kila baada ya saa moja. Mimi siku tunaandaa moringa tunapeana shifti wa usiku na asubuhi.
Watu wanaingia night.
Kwa hiyo ni lazima uende ukafanye vile, otherwise huwezi kupata hiyo green unayoiona. Hii ni chlorophyll. Ukiloweka ukaweka jiki ndani au super clean, haibadiliki rangi. Lakini loweka hii inabadilika rangi hapo hapo, inakuwa nyeupe kabisa.
Inakuwa nyeupe kabisa.
Kwa hiyo tuhame kwenye hiyo, tuje kwenye swala zima la afya ya wanaume ambao wamepoteza nguvu zao za asili, wameanza kunyemelewa na tezi dume imeanza kuingiliwa na shida, lakini pia wale wanaotumia dawa za sukari muda mrefu, presha muda mrefu, wanaondoaje sumu mwilini? Wewe unayetumia dawa ya presha, pata moringa. Hii moringa presha ikipanda mpaka 180, moringa inaishusha, inakuwa balance kabisa. Yawezekana huwezi kununua zile dawa za presha, tafuta moringa. Ni kitu ambacho kiko nyumbani. Lakini wewe ambao unatumia dawa ya sukari muda mrefu, ondoa sumu mwilini kwa kutumia moringa, kwa kutumia mwani. Moringa na mwani vinasaidia zaidi ya maradhi 150 kwenye mwili wa binadamu. Na Subira, tukiangalia bidhaa zetu ambazo zinatengenezwa hapa Tanzania, kama tulivyoongea kipindi kilichopita kwamba tunasubiri watafiti wanatoka majuu wanakuja kuchukua malighafi hapa, wanakwenda kutengeneza, wakirudisha tunauziwa kwa bei kubwa, na yawezekana kuna kitu kingine wamechanganya mle, lakini sisi tunampatia 100%.
Malighafi hauwezi kupata 100%. 100.
Tunaendelea na kipindi chetu kizuri hapa Mwanza. Tunapatikana DDF Hub Clinic Isamilo, pembeni ya shule ya msingi ya Lake, lakini pia pale barabara ya Uhuru mkabala na Deluxe. Kule Dar es Salaam tunapatikana pale Dar Free Market. Kwa hiyo unayotutizama, namba zetu za simu unaziona hapo chini, unaweza ukatupigia kama unataka kuwa moja ya wakala wetu. Popote ulipo unataka kuwa moja ya wakala wetu, basi nyanyua simu tupigie. Mawakala wetu wamesambaa mikoani, kwa hiyo unataka kuwasiliana na wakala mkoa wowote, nchi yoyote, fanya utupigie ili tukuunganishe. Lakini wewe unayetamani kuwa wakala usisite. Piga namba zetu, tutakupatia uwakala na utauza na utafanikiwa na utapata pesa kama ambavyo sisi tunavuna. Ni vipi kuhusiana na kitu kinaitwa Miracle Uji?
Miracle uji ni miracle kama miracle kwa wale ambao watoto wao wanapitia changamoto za kukua, ukuaji mbovu, mtoto anadumaa, watoto wenye shida ya kupata hamu ya kula, tunawapatia Miracle uji ambayo ni hii hapa. Ni uji uliotengenezwa na magome ya miti, matunda, mbegu mbegu na majani. Ina vitamini zaidi ya 5 na kuna madini mbalimbali ambayo yanachangia katika mifupa ya mtoto na ukuaji kuanzia ubongo hadi mifupa. Hata mtoto akiutumia huu uji vizuri ipasavyo, madini ya calcium ambayo yanamfanya mtoto anakuwa na uwezo wa kufahamu na kutambua, anakuwa vizuri darasani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapenda kupunguza kuongezeka weight, maanake watu wengi wamekuwa wakipunguza kupunguza. Wengine wanatuuliza, je, mimi nikitaka kunenepa nafanyaje? Ninakushauri tumia uji huu, kwa sababu uji huu unaenda kufanya mmeng'enyo wa chakula kufanya kazi vizuri na kukupatia wewe hamu ya kula zaidi ya mara 6 kwa siku, na kukufanya uwe na madini ya kutosha, uwe na mwili mzuri na akili za kutosha. Pia inawasaidia katika wale watu wenye kupata changamoto za macho, lakini uhakikishe mwili wako sio mkubwa. Karibuni sana, tuna uji mzuri unawasaidia wazee ambao wanadhoofika, wamechoka, wale waliougua muda mrefu, wagonjwa wale wamelala kitandani, pia unawapatia uji huu, wanakuwa na maisha mazuri. Karibu
Asante sana Subira. Wajawazito ambao mnatema mate mpati vitamini zinazotakiwa, pata Miracle Uji. Mzee wako anatumia dawa hali vizuri, Miracle Uji. Mgonjwa amelazwa hospitali, unampelekea chakula unarudi nacho, mpelekee Miracle Uji, alafu beba na chakula cha kutosha kabisa, kwa sababu pia unaongeza hamu ya kula kwa kiasi kikubwa mno.
sana sana sana.
Ninarejea na bidhaa ya ngozi. Wewe ngozi yako ina chunusi, una makunyanzi, una makovu, subiri, ninarudi na kitu kizuri kitakachokusaidia kwa bei ndogo sana.
Ukisema makovu, moyo wangu unafanya pa.
Kwa nini?
Nilikuwa mhanga wa makovu, lakini leo hii mnaniona.
Okay. Amekuwa binti baby 16.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Ya mtazamaji, tumerudi. Nimekwambia wewe mwenye shida ya ngozi, unajua bwana, umaridadi huficha umaskini. Ngozi yako ikiwa kavu kupita kiasi na usipojua kuihudumia, utazeeka mapema sana. Lakini ukiwa na ngozi yenye chunusi, unaambiwa paka hiki, hujamaliza hiki, paka hiki, hujamaliza hiki, mwisho wake unaweza ukapata mpaka saratani ya ngozi. Tumekuwa tukitoa elimu sana juu ya kulinda afya ya ngozi yako. Ndio umekunywa moringa, umekula dawa, lakini hujalinda afya yako ya ndani, ya nje, kwenye ngozi, muonekano wako ni mbaya. Umaridadi huficha umaskini. Niongee na wewe ambaye una chunusi, chunusi zile ambazo zimeshakuwaje kama ulizokuwa nazo wewe zile
Zimekuwa chronic mpaka zimekuwa na usugu.
usugu. Yaani ukitibu hii ikipona kovu linabaki, inakuja hii. Unatibu hii ikipona inakuja hii.
Wanazali
Cha kwanza, kama una chunusi, nisikilize kwa makini. Una chunusi zile ambazo kila saa unabinya. Kwanza ni marufuku usibinye chunusi. Ni hatari kubwa sana. Na kipele chochote ambacho kutoka kwenye chini ya macho kuja chini ni hatari kukibinya. Saratani zimekuwa ni nyingi sana. Kidonda kikienda kikiwa over, unaanza kupata saratani ya ngozi. Kwa hiyo mwenye chunusi unaanza kunawa na hii sabuni. Ni sabuni moja nzuri ambayo ni dawa. Hii ni sabuni dawa. Sabuni hii ukimaliza kunawa, kama chunusi zako ni zile mbichi, usipake chochote. Nawa na hii sabuni siku 5, na baada ya siku 5 utaona chunusi zako zimekauka, na zikiwa zimekauka unabaki na alama. Ile alama uliyobaki nayo unaiondoa kwa kutumia kifutio. Hii tunaita kifutio, ni sabuni ya magome, magome ya miti. Hapa kuna magome ya miti zaidi ya 50 kwenye hii sabuni. Kwa hiyo unachokifanya wewe unamimina, unanawa uso wako, ukimaliza unaweza ukapaka tona tu. Makovu yakiisha sasa ndo unaenda na product nyingine moja baada ya nyingine kwa sababu ya afya ya ngozi yako. Kwa mfano, mimi sina chunusi lakini nina ngozi kavu. Wenye ngozi kavu tunazeeka mapema.
sana
Wenye ngozi ya mafuta wanazeeka taratibu. Lakini sisi wrinkles ni za kufikia. Unaelewa?
mapema
Yaani makunyanzi haya hapa. Kwa hiyo ni lazima ni treat ngozi yangu ambavyo ninataka. Mimi kwa mtu mwenye ngozi ya mafuta, kwa mtu mwenye ngozi kavu, nisikilize vizuri. Huna chunusi, ulikuwa na chunusi zikaisha, unazo hazijapona, tumia hizi products kwa siku 5 upone ili uendelee na hiki ninachokwambia. Kwanza, kila siku ninapoamka mimi lazima ninawie sabuni hii, jioni ninanawia hii. Kila siku. Nikimaliza kunawa ninatumia tona. Tona ambayo ni 4 in 1. Tona hii ni makeup remover, ni ina moisture, ni tona, kwa hiyo inafanya vitu vingi. Kwa mfano, angalia nikiweka kwenye uso wangu. Mimi nimepaka makeup. Kwa hiyo nikifanya hivi Makeup yangu ina last, umeelewa?
Yes.
Inakaa na ninang'aa. Lakini ukiitumia pia kama una chunusi, ukitumia peke yake bila kupaka kitu kingine ni bomba. Kwa hiyo nikitoka kuoga ninatumia tona, ninakuja kwenye serum. Serum hii inatoka kule South Korea. Ni serum kweli kweli, leta mkono Subi. Unaiona? Kwanza unaona inafanya ngozi inajaa. Unaona? Wewe unanitizama, leta mkono wako mwingine, angalia tofauti. Angalia tofauti ya mkono huu na mkono huu ambao sijaupaka. Wewe mwenye ngozi ambayo imeanza kuzeeka, makunyanzi, serum na rejuvenating. Rejuvenating manake ni kitu kinachorudisha ngozi iliyokufa, ngozi ambayo imepata wrinkles, ngozi iliyoenda uzee ukisogea sogea mpaka rejuvenating. Hivi vitu vinne hapa hutakiwi kuvikosa kwenye dressing table yako, bafuni kwako. Hii ni mask na scrub ambazo unafanya. Mask unafanya mara 2 kwa wiki, scrub unafanya mara 4 kwa wiki. Kwa hiyo wewe unayenitizama, anza. Ulitumia hii ilikuwaje kwenye ngozi yako?
Nilipotumia hii siku ya tatu nilianza kujishangaa.
Makovu.
Makovu yalianza kupauka kabisa. Yaani yalikuwa yamekolea rangi meusi kama nimejiweka dots na wanja mweusi, lakini nilipoanza kutumia kifutio siku ya tatu vilianza kupauka. Siku ya saba sikuona hata kovu moja. Ina maana kifutio kilipita kikafuta kila kitu. Kwa hiyo baada ya zile siku saba nikaanza kuchanganya pamoja na bidhaa nyingine. Maanake mwanzo nilishauriwa nisipake chochote kwa siku saba mpaka nitakapomaliza hizo siku saba nianze kupaka kitu kingine. Kwa hiyo nikaendelea na hii kwa ajili ya kulinda na kulisha ngozi yangu. Ndio maana mpaka sasa mnaniona hivi nilivyo.
Baby 16.
Yes.
Okay. Mtazamaji, tumeongea mengi. Tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tunaelekea ukingoni. Kwa wewe ambaye uko Mwanza, tumekuelekeza unaweza kufika tulipo, lakini kwa wewe ambaye uko kule Dar es Salaam, basi fika kwenye maduka yetu, bila kusahau mtu akinunua seti hii nzima anaipata kwa nusu bei, bila kunyima zawadi ambayo ni maski. Hii ni maski ambayo unapomaliza kutumia sabuni tona, unabandika maski hii usoni, unakaa dakika 20, unaiondoa, ukiangalia uso wako kama wa baby, kama glass. Thank you very much. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Nimalize kabisa na nisichokipenda mimi, Bi Flora Godwin Lauwo, Dr. Flora Godwin Lauwo. Nisichokipenda, my dear, ulivyomzaa mtoto wako na yule anayekufanyia kazi alizaliwa kwa uchungu kama ulivyozaa kwako. Binti wa kazi anakufanyia kazi miaka 2, mwaka miezi 6. Kila mwezi unamwambia mimi nakutunzia pesa yako, nakutunzia pesa yako, nakutunzia pesa yako. Mwisho wa siku unapokuja kuachana naye, unaachana naye kwa kisirani, unamnyima haki yake, unamfukuza na kumsingizia amekuibia. Mungu atakulipa. Huwezi kujua uko hapa duniani mpaka lini. Yawezekana likamkuta mtoto wako. Acha kumnyanyasa binti wa kazi aliyekufanyia kazi kwa uaminifu. Na hicho ndicho nisichokipenda kwa siku ya leo. Binadamu hupendi nini?
Mimi nisichokipenda kwa kupitia hizi tiba zetu, mtu anapewa namba, anaambiwa hawa watu ni wa uhakika, dawa zao zinafanya vizuri, watu mpaka Marekani wanaziagiza. Wewe umepewa namba, unaomba nikusaidie, ninakushauri dawa za kutumia, unaniambia subiri nimuulize dokta wangu. Dokta wangu ndio kila kitu. Jamani, kama dokta wako ni kila kitu, si angemaliza tatizo lako? Hicho ndicho nisichokipenda.
Alafu anachukua muda mrefu. Hey!
Alafu ananiambia basi samahani nisaidie, sikusaidii tena.
Amesha kuvunja moyo.
Ameshanivunja.
Mama, shusha pumzi, msaidie tu. Hey. Bye bye, tukutane wiki ijayo hapa hapa Channel 10.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha.
Na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Nitetee,